Kuto kuposti frequent mara kwa mara kuhamasisha watu kuja. Tutafanya hivyo, lakini kususia press conference, kususia kikao cha mechi ambacho kikanuni ni kikao cha lazima, kususia taratibu zote za mchezo, huu ni utoto na ushamba ambao, sikia nikumalize ndugu yangu, ambao umewaathiri leo mashabiki wa thamani ambao mpaka mchana ilikuwa hawajui wao tiketi wanazo, na leo ni siku ya kazi, ni Jumatano, watu wamekuwa na sintofahamu. Kwa hiyo mimi kwa niaba ya klabu yetu ya Yanga, kwanza nitumie fursa hii kuwaomba radhi mashabiki wote ambao walikata tiketi leo na wakakosa fursa ya kuja Benjamin Mkapa kwa sababu ya utoto na ushamba ambao umefanywa na Simba. Hao wengine kama watapata fursa ya kuomba msamaha itakuwa jambo kubwa, ila kama Simba wataamua kimya waombe msamaha, sio jambo jipya, kwa sababu ni jambo la kawaida kwao kudhulumu haki za mashabiki. Washafanya hivyo kwenye mechi zao za kimataifa. Kwa hiyo sisi leo tumepata hiyo hela, lakini tunajisikia vibaya kwa mashabiki wa thamani ambao wakata tiketi wameshindwa kuja kwenye mchezo leo.
Ali, msimu huu pengine kwenu ulikuwa ni mgumu kiasi gani?
Huu msimu ulikuwa mgumu sana. Huu msimu ulikuwa mgumu sana, ulikuwa msimu mzito, ulikuwa msimu wa mapambano kweli kweli. Yalifanywa mengi kuhakikisha Yanga anashindwa kutetea ubingwa wake, lakini Mwenyezi Mungu mkubwa, na sisi tulifanya zaidi ya pale tuweze kutetea ubingwa wetu. Hizi pointi ambazo amefikisha Simba msimu huu, ingekuwa ni msimu uliopita angekuwa bingwa yeye. Maana yake sisi tulipandisha ubora wa pointi zilizokuwa nazo la season, tukaongeza ubora, tukapata pointi zaidi. Kwa hiyo msimu huu ulikuwa mgumu kweli. Msimu huu jua nimekaa mpaka mahabusu kwa ajili ya Yanga.
Pole kaka, pole.
Sio rahisi. Unaelewa, haikuwa rahisi msimu huu sisi kuvaa medali. Kwa hiyo tumshukuru Mwenyezi Mungu na wana Yanga wote niwapongeze sana. Na sasa niwaambie bila kujalisha mtakuwa wapi, lakini nawaomba sana tuvuke maji tuendeni Zanzibar. Sherehe kamili. Sherehe kamili. Tutahojiana hata kiza kiza. Sauti ya spika. Sherehe za ubingwa zitaanzia bandarini hapa Dar es Salaam, zitaendelea bandari ya Zanzibar. Tutakunywa supu hapa, tutakunywa supu. Acha mchezo. Na bango la kwanza la jumla ya matokeo haya matano litaonekana Zanzibar. Bango la kwanza.
Ya bango hajaisha.
Mabango bado si jumla zinaendelea? Zinaendelea, idadi zinaendelea. Hawa si hawakomi. Unajua leo wakati Mzize anaweka hii kamba ya pili, nikamkumbuka Mbosso bwana. Nikamkumbuka Mbosso. Mbosso aliimba ujue. Jamani ya Viola. Amependwa na Pacome. Jamani ya Viola. Amependwa na Pacome. Kumbuka Viola leo.
Nini ambacho kilifanyika pengine ambacho sisi kama watu tulikuwa tukiona?
Kwanza tuliimarisha umoja katika klabu yetu.
Naam. Yes.
Mafanikio yetu yalikaribisha chuki nyingi, yalikaribisha hasadi nyingi. Hata watu ambao hatujawahi kuwakosea wakawa wanatuchukia kwa sababu sisi tunashinda sana. Wakawa wanatuchukia tu, ni tabia za kibinadamu. Kwa hiyo sisi tukahakikisha tunaongeza umoja na tunaminya mianya yote ya adui kuingia ndani, tuweze kushikana kwa pamoja tupate matokeo mazuri. Kwa hiyo hata ulipoona wakati jahazi lina yumba yumba, wana Yanga hawakuyumba. Tulipoamua msimamo kama msimamo wa Yanga wote. Lengo letu ni kwamba tulijua huu ni msimu mgumu, tulijua maadui wataongezeka, lakini ili kushinda ni kuongeza umoja, kuhakikisha hatuyumbi na hatujayumba. Na leo utamu wa leo tumechukua kombe mbele yao. Hawawezi kumlaumu Ken Gold, hawawezi kumlaumu Kagera, hawawezi kumlaumu KMC. Wao ambao ndio wanasharubu wametuchangia sita sita safi.
Tena wana dhamira ni sisi, nataka watuambie.
Kiufupi.
Tutapeleka barua rasmi kwa Simba kuwaomba msimu ujao na GSM wawadhamini. GSM mwakani lazima akae mbele hapa kwa Makolo. Kama GSM akidhamini timu ni tawi, basi Makolo ndio tawi letu la juu.
Namba moja.
GSM, GSM, GSM,